Again. Tunataka kusoma Revelation 13 verse 1 inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10. Hiyo ni nani kwanza? Hiyo ni shetani. Na vichwa saba, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa nini? Mfano wa chui. Watu wengine wanafahamu chui. Chui ni mnyama wa porini ambaye ni mkali hivi. Ni mkali, chui ni mkali. Na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Simba pia naye ni mnyama wa porini pia. Simba kutokana na my information, simba ni mkali sana. Anakuanga mkali. Simba anakuanga mkali. Yule njoka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi sana. Anasema namna gani? Ampa nguvu. Hizo nini? Hizo wanyama hizo, simba, chui, dubu. Anasema hapa yule nyoka ambaye ni shetani akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Akampatia uwezo, nguvu nyingi sana. Nguvu za kufanya mambo, vitu zingine, pia kufanya mambo ya kutisha, ya kusubaisha watu. Tukienda hapo mbele, tukisongea na mbele, naona nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Unajua watu siku hizi kuona kitu kidogo wanachanganyikiwa, wengine wanafanya mambo ambayo si ya stahili. Hii kwanza tukiona hii inasema dunia yote ikamstaajabia mnyama yule, kwa sababu hataki kutii neno la Mungu. Wakamsujudu yule nyoka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Hii hapa inaelezea kuhusu nyakati za mwisho pia. Nyakati za mwisho utaona kwamba kama hii story inaelezea hapa mnyama. Sasa hii for example, tutumie hawa manabii wa uongo tu. Example. Nabii wa uongo anakuja pale anasema kwamba Mungu ndiye ako hapa, Mungu ako hapa, Mungu ako hapa. Mtu anakuja huyo manabii wa uongo anafanya mambo ya kutisha, mambo ambayo natisha binadamu, yani anafanya mambo ambayo mtu akiangalia anaona huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, kwa sababu akisema hii itendeke inatendeka mara moja, hii ifanyike inafanyika. Watu wote wanakuja pale wanafuata sanamu, wanafuata shetani, wanafuata mashauri ya shetani. Siku hizi usipokuwa makini, dunia itakuramba sana. Usipokuwa makini dunia inakuramba sana. Hapa nataka tujitie nguvu kwamba hizi nyakati za mwisho hakuna budi, Haya maneno yameandikwa kwa Biblia lazima itimie. Kila kitu chochote kilichoandikwa kwa maandiko lazima kitimie alivyonena Mungu, lazima kitimie. Tuendelee. Naye akapewa kichwa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Hiyo ndiyo kazi amepewa hiyo miezi. Akapewa tena, akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha ya taifa. Akapewa nguvu. Hey, kuna mambo na watu wote wakaao juu ya nchi wakamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Nataka hapa tujaribu kitu kimoja ama kitu mbili hivi hivi. Si umesikia mwenyewe, ukitaka hii story ndo ukasoma Revelation 13 verse 1 kuteremka juu, wewe ujisomee mwenyewe. Utaona vile maandiko matakatifu inasema. Hii hapa kuna nini inasema? Nataka tufanye, nasema hivi, na watu wote wakao juu ya nchi, watu wote watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima. Nataka kusema ya kwamba jaribu uandike jina lako katika kitabu cha uzima ili upokee Mwokozi. Hakikisha jina lako imeandikwa katika kitabu cha uzima ili usihukumiwe. Tujaribu tuende kanisa tupatiwe encouragement. Jaribu tuende kanisa tufuate misingi ya Mungu, tupewe neno la Mungu, tufuate maandiko yalivyosema, na tuhakikishe jina letu imeandikwa katika kitabu cha uzima, ili mambo yawe mazuri, ili mambo yawe mazuri. Kama huo ndio mara yako ya kwanza kufuatilia, naitwa Mouo Daniel, Mouo wa Daniel. Channel yangu imefungua YouTube, fuata kisha na subscribe to get more better thing.